Sisi kama Simba, mchezo huu wa tarehe 28 ni mchezo wetu wa maana kweli kweli, ni mchezo wetu wenye thamani kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unakwenda kufuta machungu yote ambayo tumeyapitia msimu huu, na vile vile unakwenda kutufanya tumalize msimu huu tukiwa na tabasamu. Tulianza msimu tukiwa na malengo ya kupata mataji yote matatu kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Alhamdulillah, Kombe la Mapinduzi tumelichukua. Ligi Kuu ya NBC lazima tuwe wa kweli, mambo yanazidi kuwa magumu, mpinzani wetu anasogelea taji kadri siku zinavyokwenda. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports huku bado kweupe, huku kila mmoja bado ana nafasi, na Simba tunasema kama nafasi bado ipo, basi hakuna namna, ni lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tunachukua taji hili. Kuna raha mbili kwenda kuchukua taji hili. Raha ya kwanza ni kumfunga mpinzani wetu ambaye ni Bwana Yanga, na raha ya pili itakuwa ni kuchukua taji lenyewe. Tukichukua taji la Azam Sports kwa Simba, tunakuwa tumetimiza 70% ya malengo yetu msimu huu, kwa sababu katika mataji matatu tumechukua mawili, tumekosa moja. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile ni muhimu kuchukua taji hili la Azam Sports Federation, na tunakwenda kuchukua taji hilo tukipitia njia ya kumfunga mtu nusu finali, kwa sababu wakati Simba tunatawala soka la Tanzania kwa miaka 4 iliyopita, miaka yote hiyo Yanga hakuwahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation kwenye utawala wetu. Katika miaka 4 ambayo Simba tumechukua ubingwa, aliingia Mtibwa akachukua, akaingia Azam akachukua, na miaka miwili akachukua Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba miaka hiyo 4 yote Yanga alikuwa anamaliza patulo, alikuwa anamaliza patupu. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba alikuwa dhaifu kwa 100%, na ndio maana hakuweza kuchukua taji wakati Simba anatawala soka la Tanzania.